Mpaka miaka hii kuna watu wanapiga wake zao, ujue miaka hii. Na ninajua unampiga mke wako kwa sababu moja tu, sio kwa sababu anakosea. Tuseme tu kweli, unampiga kwa kuwa hana hela. Nimeeleweka? Mama, ukiona mme wako anakuchapa makofi, anakupiga, sio kwa sababu mme wako ni kitu, kuna kitu kingine. Tafuta hela akuheshimu. Hakuna mwanaume anayeweza kupiga mwanamke mwenye hela. Unaanzaje kupiga CRDB? Unaanzaje? Unaipigaje benki Maendeleo? Unapigaje benki ya Posta? Uliwahi kuona watu wanafanya fujo pale benki? Kwa sababu pale pana hela. Hata kupokea simu mule ndani unaogopa. Mtu akipigwa yuko benki. Kwa sababu sio mahali pa kufanya fujo. Mama, tafuta hela mume wako akuheshimu. Yaani ukiona mume wako anakupiga piga, amekuona huna kwa kwenda. Na ndio maana hata wewe ukipigwa unarudi tena hapo unasema, ndoa uvumilivu. Hamna cha uvumilivu, huna kwa kwenda. Ndio maana unavumilia na mangumi hayo, unavumilia na mateso hayo. Mama mwenye hela hawezi kuvumilia kupigwa. Kidole tu chenyewe hawezi kulala hapo ndani. Kidole tu kusema makaranga, hey, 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 hey. Unani? Unanitishia? Unanitishia? Kwa sababu unamtishiaje mama? Amejenga nyumba hapo, amepangisha watu, amefungwa miradi, ana biashara zake, ana maduka, ana fedha. Pochi yake ukiifungua namna hii paka unapigwa na radi. Pochi yake akifungua tu namna hiyo, mabunda ya Msimbazi. Unaanzaje hata kumnyosha? Ndio maana mama akiwa na hela, hata mkiamka asubuhi mnajadiliana nani akapike chai. Kwa sababu huwezi kuisumbua. Unaisumbuaje benki? Unaisumbuaje benki? Mama na hela, mama mwenye hela, mnaamka asubuhi, ukitangulia kuinua kichwa unamtupia jicho, hela hazijaamka bado. Lakini kama una hela utaamushwa, hata kama ulikuwa kwenye usingizi mzito, unakoroma, kumekucha, nifanye hivi, nifanye. Mwanamke mwenye hela hasukumwi, anaulizwa, baby, umeamkaje leo? Unaweza kuamka kwenda kutengeneza chai au niende? Yaani leo kwa kweli sisikii nani. Usijali, usijali, usijali. Kwa sababu benki hii haisumbuliwi. Haisumbuliwi hili.